Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next? Your mother. Who next? Your mother.
Katika upande wa hoja ya tano, kutafuta ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kilimo. Hapa tunapata kuona ya kwamba jamii za asili zilihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta ardhi yenye rutuba, ambapo jamii za asili ziliweza kustawisha mazao yao ya chakula na biashara. Mnaelewa wanafunzi? Ndio mwalimu. Tutaishia katika hoja ya tano, lakini nawaagiza mwende nyumbani mkawaambie wazazi waweze kuwapatia pesa ya ada.
Ah, ada.
Asalamu alaikum wazazi wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ushajiandaa mwanangu?
Ndiyo mama, lakini nakumbuka jana nilikuambia kwamba mwalimu alituagiza tulete pesa kwa ajili ya ada.
Ndio mwanangu, hilo tu.
Ndiyo mama. Asante sana mama, lakini hizi pesa mnazonipatia zinazitolea wapi?
Je, unataka kujua zinakotoka?
Ndiyo baba.
'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you when you were sick? Stay up all night, holding you tight. That's right, no other. My mother. Who should I take good care of, giving all my love? Who should I think the most of after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next? Your mother. Who next?
Nilidhani kuwa pesa ninazopatiwa zinatoka mfukoni kwa baba.
Your mother, and then your father. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before
Kumbe kabla ya kuwa pesa zinakuwa ni jasho.
you could walk? And when you fell, who'd pick you up?
Baba, mama, sasa nimeelewa.
Siku ya nane nane sio siku ya wakulima tu.
Watoto walio wengi nyuma ya elimu.
Clean your cut, no.
Na chakula ninachokula.
Pia na elimu ninayoipata.
Na kitabu nilichoshika.
Bila kusahau na sare niliyovaa.
Vingi vinatoka humu.